Restoration.
Restoration.
Mungu anataka afanye urejesho
God wants to restore you In your life.
kwenye maisha yako. Biblia inasema kulikuwa na mtumishi mmoja,
The Bible says there was a certain man, and this man of God was Malchus.
na huyu mtumishi alikuwa anaitwa Malchus, na huyu Malchus alikuwa ni mtumishi na ni bodyguard wa mkuu wa makuhani.
And this Malchus was a preacher and was a bodyguard. He was a bodyguard to the elder.
Asa hawa watu wakatoka kwenda kumkamata Yesu.
So these people left to go and grab Jesus.
Walipoenda kumkamata Yesu, Yesu akiwa na wanafunzi wake, walipoenda kumkamata, Biblia inasema mmoja wapo wa wanafunzi ambaye ni Petro, Biblia inasema Petro alipoona Yesu anakamatwa,
When they went to take Jesus, when Jesus with the disciples, as they were going to take him, the Bible says one of the disciples, who is Peter, the Bible says Peter, when he saw that Jesus is being taken, when he saw this happen, the Bible says Peter brought out his knife and he cut an ear.
alipoona Yesu anakamatwa, Biblia inasema Petro akachomoa upanga, akakata sikio la Malchus, akakata sikio la Malchus.
He cut Malchus' ear.
Petro akakata sikio la Malchus na upande wa kulia, pale pale, pale pale pale, Malchus akastuka, anaona sikio liko chini,
Peter cuts Malchus' ear on the left. Right then, right then, right then. Malchus, he sees the ear.
Damu linavuja,
There's a lot of blood oozing, a lot of blood falling.
damu zinamwagika, sikio halipo tena, sikio limekatwa, sikio limekatwa.
There's no ear anymore. It is cut off. It is cut off.
Malchus, lile ndio sikio alikuwa analitumia, alikuwa analitegemea, lakini kwa ghafla mkono wa Petro umekata sikio lake.
Malchus, that ear he was using, he was using it. But instantly, the hand of Peter cuts the ear.
Bwana ananiambia kuna watu wako hapa ni wakina Malchus katika ulimwengu wa kiroho, ni Malchus.
God is telling me there are people here who are Malchus in spiritual world. They are Malchus.
Kuna kitu kwako kimekatwa, kuna kitu kwako kimekatwa.
There is something on you that has been cut. There is something on you that has been cut.
Kuna mkono wa Petro, huo mkono wa Petro umekata.
There is a hand of Peter. That Peter's hand has cut.
Inawezekana umekata biashara uliokuwa unaitegemea.
It means it could be your business and you are looking up to it.
Inawezekana imekata mahusiano uliokuwa unayategemea.
It could be it's cut your relationship that you are looking up to.
Kuna mkono wa Petro umenyooka kukata sikio lako, umenyooka kukata kitu kwako.
There is Peter's hand that has been raised to cut your ear. It has been raised to cut something from you.
Inawezekana kuna connection moja ulikuwa unaitegemea, ambayo hiyo connection ilikuwa inabadilisha maisha yako, lakini ilipokatwa maisha yako yameteseka, maisha yako yameharibika.
It could be there is a connection that you are looking up to. That connection was changing your life. But when it was cut, your life has been the same. Your life has been ruined.
Inawezekana ulikuwa ndani ya familia unakaa kwa amani na watoto wako na mume wako, lakini kuna hayo mahusiano mazuri na amani nzuri ya familia imekatwa.
It could be you are in a family, you are sitting in peace with your children and your husband, but you had good relationship. There was peace and it is gone.
Sasa hivi ndani ya familia hakuna amani tena, hakuna upendo tena, hakuna utulivu tena.
Right now in the family, there is no peace, there is no love, there is no peace.
Utulivu umekatwa.
Peace has been cut.
Kitu kinaweza sababisha cha kwanza,
Something that can be done by this, that can make somebody's stuff be cut because of jealousy.
kitu cha mtu kikatwe, inawezekana ikawa ni wivu. Ngoja nikwambie kitu, sio kila mtu anaweza kukupenda, sio kila mtu anapenda upige hatua,
Let me tell you something. Not everybody loves you. Not everybody wants you to take a step.
sio kila mtu anapenda kuona uko na mume wako mzuri, sio kila mtu anapenda kuona unavaa vizuri,
Not everybody wants to see you with a husband. Not everybody wants to see you dressed good.
sio kila mtu anapenda kuona unaishi maisha ya amani, sio kila mtu anapenda uone unakula vizuri.
Nobody wants to see you live good. Nobody wants to see you eat good.
Wivu unamwingia,
Jealousy enters.
akikuona unakaa vizuri, akikuona unapanda, akikuona umebadilika, wivu unamwingia.
When they see you living good, when they see you rising, when they see you change, jealousy comes in.
Akikuona umeanza kukula vizuri, wivu unamwingia.
When they see you eating good, jealousy enters.
Mwingine anapenda kukuona unateseka pamoja nao, hawapendi kuona unabadilika.
Other people like it to see you going through the hardships. They don't want to see you change.
Ndio maana siku ulipojitenga nao ukaamua kubadilika, Wamekuchukia, unatafuta sababu ya wao kukuchukia,
That is when you detached yourself from them and decide Decided to change. They've hated you. You try to find a reason why it's not there.
haipo. Ni siku tulipoamua
It's because you decided.
ukasema naacha maisha ya uasherati,
You said, I'm leaving prostitution.
naacha maisha ya ulevi, naacha maisha yasiyofaa, nataka niishi maisha matakatifu.
I'm leaving drunkenness. I'm living that kind of life. I want to have a better life.
Pale pale wamekutenga, wamekuchukia.
Immediately they let you go. They've gone against you.
Ni wivu tu.
It is jealousy.
Wivu unaweza sababisha maisha yako yakakatwa.
Jealousy may cause that your life be cut.
Inawezekana Malchus alikuwa na uwezo wa kusikia kwa umbali mkubwa, na sikio lilikuwa lina umakini sana, lakini mkono wa Petro ukakata sikio lake.
It could be that Malchus had the ability to hear from afar, and the ear was very able, but the hand of Peter cut off the ear.
Nasikia sauti ya Bwana
I hear the voice of God is telling me today, whatever you're looking up to as part of your life and has been cut, we'll start praying.
inaniambia juu yako, kila chochote ulichokitegemea sehemu ya maisha yako na kimekatwa, tutaingia kwenye maombi, Bwana anakirejesha.
God is restoring it.
Kinachonifurahisha ni kwamba Petro aliponyosha mkono,
What makes me happy is that when Peter raised his hand,
akakata sikio la Malchus.
and cut off Malchus' ear, the Bible says the ear dropped on the floor.
Biblia inasema sikio lilianguka chini. Ni kweli lilianguka chini, lakini story haikumalizika hivyo, bali story ilimalizika kwamba sikio la Malchus lilirejeshwa.
It's true it dropped, but the story did not finish. The story well finished, Malchus' ear was brought back.
Nataka nikwambie, inawezekana walipokata biashara, kila mtu akaona anguko la biashara yako, kila mtu ameona anguko la kazi yako, kila mtu ameona anguko la aibu yako.
I want to tell you, it is possible when they cut your business, everybody saw that you are falling. Everybody saw the fall of your job. Everybody saw the fall of your But the truth I have to tell you, you will not stay there.
Lakini habari njema niko nayo, hautabaki pale pale, hautabaki pale pale.
You will not stay there.
I say hautabaki pale pale.
You will not stay there.
Amen.
Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha.
God is restoring you. God is restoring you.
Biblia inasema sikio la Malchus lilipoanguka chini, Yesu akaliokota, Yesu akaliokota, Yesu akaliokota, akalirejesha.
The Bible says the ear of Malchus, when it dropped, God picked it up. Jesus picks it up. He picks it up and brings it back.
Nataka nikwambie, haujaingia kwa mganga, haujaingia kwa shangazi, haujaingia kwa mjomba, umekuja kumwona Yesu.
I want to tell you, you did not go to the witches. You did not go to your aunties. You did not go to your uncles. You came to
Oh, yes.
Na siku ya leo Yesu anarejesha sikio lako lililokatwa.
see Jesus. And today, Jesus is restoring your ear that was cut.
Yesu anarejesha biashara iliyokatwa.
Jesus is restoring the business that was cut.
Hata wewe unanitazama mahali popote umekatwa, kwa jina la Bwana wa majeshi, irejee kwa jina la Yesu.
Even you who is watching, wherever you are, in the name of Jesus, restoration in Jesus' name.
Amen. Come on.
Yes.
Wakati Petro anafurahia
When Peter was happy
kuona sikio la Malchus liko chini kwenye mavumbi, kwenye mavumbi, akawa anafurahia.
to see the ear fall in the ground, on the ground, he was happy.
Kumbe hajui kwamba ni neno la Bwana linasema kwamba awatoe watu mavumbini,
But he did not know that it is the word of God says this. He who he brings them from the grounds
kuwaketisha pamoja na wafalme.
and brings them to sit with kings.
Kwa lazima uwepo kwenye mavumbi kwanza
So you have to be at the grounds so that you can be raised up.
ili uweko kwenye ufalme. Hakuna ushuhuda bila vita.
There is no testimony without fight.
Lazima niende chini kisha nipate ushuhuda.
We have to be down, then get a testimony.
Kwa sikio la Malchus lilipokuwa chini, lilikuwa kwenye mavumbi, ilibidi liwe chini ili lije kukaa kwenye ufalme.
So Malchus' ear, when it was down, it was on the soil. It had to be down so that it can be picked into the kingdom.
Kwa nataka niongee na wewe ambaye uko chini, upo kwenye mavumbi na kuna watu wanakucheka.
I want to speak to you who is down, who is the ground, and there are people who are building you.
Usikasirike, lazima uwe kwenye mavumbi.
Don't be mad. You have to be there.
Habari njema niko nayo, majira ya kukaa kwenye mavumbi yamekwisha.
Let me tell you good news, that you stay in the ground. The ground staying is over.
Siku ya leo ni majira yako ya kukaa kwenye ufalme.
Today, it is your season to stay in the kingdom.
Amen.
Hallelujah.
Power.
Sikio linaweza kukatwa, kumbe linarudishwa.
The ear can be cut and be brought back.
Kumbe biashara inaweza katwa.
Your business can be cut.
Kuna tofauti ya kukata na kung'oa.
There's a difference between cutting and ungrounding.
Kukata ni kutenganisha, Kung'oa ni kuharibu kabisa.
Cutting is detaching. Ungrounding is destroying completely.
Sasa Petro hakuharibu, alikata.
So Peter did not destroy. He just cut. Miracle.
Walinyoa nywele za Samsoni, wakata kichwa, nywele zikaota tena.
They cut off Samson's hair and they left the head.
The hair came back.
Walitoa macho ya Bartimayo,
They removed Bartimaeus' eyes, and they left the mouth.
wakaacha kinywa, macho yakarudi.
The eyes came back.
Kilichobaki kitakutendea muujiza.
Whatever remained shall give you a miracle.
Amen.
Tumia ulicho nacho upate ambacho hauna.
Use what you have to get what you don't.
Bartimayo alijua sina macho lakini nina mdomo, ninaweza kutumia mdomo nikapata macho.
Bartimaeus knew, I don't have eyes, but I have a mouth. I can use my mouth and get eyes.
Kuna kitu kimesalia.
There's something remaining.
Niulize jirani yako, nini kimesalia ndani yako?
Ask your neighbor, what is remaining in you?
Ma kilichosalia ndicho kitaleta muujiza.
Because what is remaining is what will bring the thing in this prayer.
Kwenye haya maombi usiombe kama na mtu mwingine.
Do not pray like the other.
Mwingine anaomba akifuta makeup, anafuta ka makeup, anaomba huku anachukua kitambaa anafuta makeup.
The other one prays looking at the makeup. Makeup. He's praying. He's taking
Mwingine anaomba huku amekaa chini amekunja na nne, niko hapa, niko hapa, niko hapa.
another one prays. Just seated. Relax. Yeah. Niko hapa Bwana.
Mwingine anaomba huku anaangalia vikucha vyake vilivyobandikwa, anaviangalia.
Another one is praying, looking at their fingernails. They're just looking.
Mwingine anaomba anatikisa vinywele kidogo.
Another prays.
Lakini kuna mwingine anaomba ajali chochote, anatoa na koti, anatoa na suruali, analala chini, anamlilia Bwana.
But there's another one praying. He doesn't care. He takes off the coat. He takes off the shorts, lays down, cries to God.
Kwa sababu kila mtu anaomba kulingana na alichosalia.
Because everybody prays depending on what they have.
Ukiona naomba ninalala hadi chini, ni kwa sababu sina kilichosalia.
If you see me pray, laying down, it's because I have nothing left.
Ninaamini kilichosalia ndani yangu ni huu unyenyekevu, ni huku kulala chini, ni haya machozi ndio yamesalia.
I believe that what I have is the faithfulness, is sleeping down. These cries and tears.
Hata usiige jirani yako.
So don't look at your neighbor.
Unaona anaomba huko anaomba mara anapiga mara anachati.
When you see they pray, they are praying.
Hapana, kwa sababu jirani yako kuna kitu kimesalia anakitegemea.
Because your neighbor, there's something remaining. He's looking upon himself.
Ategemei maombi tu.
He doesn't look upon the prayers.
Inawezekana jirani yako anategemea vya kurithi, lakini nataka nimwambie, cha kupewa kishibishi,
It means your neighbor, maybe he looks upon, but I want to tell him, whatever you're given doesn't make you satisfied.
ukipewa lazima utakumbushwa.
When you're given, you'll be reminded. That's why others, like us, we have nothing left but prayer.
Lakini sisi wengine tukijiangalia hatuna tulichosalia, bali ni maombi tu. Ukiniambia utapata wapi hii,
When you ask me, where will you get this?
nakwambia magoti yanalipa.
I tell you, my knees pay.
Chakula utakulaje?
How will you eat?
Bwana atanipa, maana amesema hajawahi kumuona
God will give. Because he says, he who wants to see me is my truthful
mwenye haki wake akilala njaa wala akiombaomba mkate barabarani.
when they sleep hungry. Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie, ili maombi sasa hivi yaende vizuri,
So I want to tell you, so that the prayer goes good, look at what is left.
angalia kilichosalia. Tumia ulicho nacho kupata ambacho hauna.
Use what you have to get what you don't.
Utaniuliza, Malchus alitumia nini ili apate sikio tena?
And you'll ask yourself, Marcus, what did he use so that he can get back the ear?
Mimi nitakujibu rahisi, ni Biblia.
I'll tell you simply. The Bible, Peter did not cut Malchus' ear when there were two of them.
Petro hakukata sikio la Malchus wakiwa wawili peke yao. Alikata sikio la Malchus mbele za Mungu, mbele za Yesu, mbele za Yesu.
He cut the ear before God, before Jesus, before Jesus.
Kwa hiyo Yesu alikuwepo.
So Jesus was there.
Yesu alikuwa.
Jesus was there.
Laiti sikio la Malchus lisingerudi kama Yesu asingekuwepo.
So Malchus' ear could not go back if Jesus wasn't there.
Lakini kwa kuwa Yesu alikuwepo,
But because Jesus was,
sikio likarudi.
the ear came back.
Lakini mfalme wa amani alikuwa pale, ambaye ni Yesu.
But the King of was there, Jesus.
Kwa hiyo hukumu haipo juu, haipo juu ya amani.
So the judgment is not above, is not on the peace.
Ndio maana sheria haiwezi kufanya kazi juu ya neema.
That is why the law cannot work over grace.
Nimekuja na neema kinyume na sheria inayokutesa.
I have come with grace below the laws of man.
Amen.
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 Nataka ujue kuna sheria imekuhukumu.
I want you to know there is a law that has judged you.
Kuna sheria imekutesa.
A law has judged you.
Kuna mateso uko nayo.
There's something you're going through.
Kuna mahali umekatwa.
There's somewhere you've been cut.
Kuna mahali umepunguka.
There's somewhere you've felt low.
Huyu akawa Anajiona mlemavu wa sikio moja.
So he was feeling lame.
Alikuwa anasema, nilikuwa na masikio mawili, sasa hivi limebaki moja.
Oh, they'll say, I had 2 ears. Now I have one.
Anaumia.
His heart.
Akijiangalia, sikio halijaishia tu kukatwa.
When he looks at himself, the ear was not just cut.
Kuna damu zimeanguka kwenye shati lake.
There is blood oozing on the shirt.
Limechafua.
It destroyed it.
Lakini Biblia haijatuonesha kwamba aliporudishwa sikio, shati lilibaki kuwa chafu.
But the Bible has not shown that when the ear was taken, the shirt stayed the same.
Maana hata shati lilisafishika.
Because even the shirt was clean.
Kuna vitu vikirejeshwa, kuna heshima yako ilipotea,
There are things when they are restored, your reality is brought back.
hiyo heshima itarudi.
That's respect shall bring back.
Amen. Hallelujah.
Alikuwa akijiangalia, anagusa, sina sikio tena.
He was looking at himself. He touches. I have no ear again.
Anaona,
He says, oh, yo, Peter,
wewe Petro, umenifanya kwa mtu wa sikio moja.
you've made me lame, no ear.
Nitakuwa natembea hivi.
I'll be walking like this.
Natembea hivi.
I walk like this.
Kuna wakina Petro wamesababisha ulemavu kwako.
There are some Peters who've made you lame.
Ule ulemavu ukakubadilishia mwendo.
That lameness changed your walking style.
Usizani alikuwa anatembea hivi tena kama mwanzo.
Don't tell me he was walking straight.
Baada ya kukata sikio,
After the ear was cut, he was walking like this.
alisimama hivi. Geukia jirani.
Look at your neighbor.
Nimemwambia mimi najua jinsi unavyoonekana sasa hivi sio hivyo ulivyo.
Tell him, I know. The way you look like now is not the way you are.
Kuna kitu kimekatwa.
There's something that has been cut.
Akawa anatembea hivi.
He was walking like this.
Unajua maana ya kutembea hivi?
Do you know the meaning of walking like this?
Kitu cha kwanza, kutembea hivi, wewe ni mlemavu, umepungukiwa.
The first thing, if you walk like this, you're lame. You have the second thing.
Kitu cha pili, mtu anatembea hivi ni mtu mwenye huzuni,
If you walk like this, is a person who has full heart is inside.
amekuwa ameumizwa.
His heart.
Mtu anatembea na mauchungu, mtu yuko na maumivu, ndo namkuta anatembea hivi, anayetia huruma.
A person who walks with heart. He has pains. You'll see them walk like this. They have pains.
Mtu wa tatu ya kutembea hivi, maana ya tatu
The third person. The meaning of walking like this.
ni mtu mwenye uhitaji, mwenye kupenda kusaidiwa.
A person with needs. A person who wants to be given every time.
Kila wakati anatakiwa awe hivi, ili watu wakimuona wamuonee huruma, wamsaidie.
They have to be like this. So that when people see, they can feel and help.
Kwa hiyo kuna ulemavu wameuweka ndani yako.
So there's lameness inside you, so that you can be being helped.
Uwe mtu wa kusaidiwa, uwe mtu wa kusaidiwa.
A person who's helped.
Unaamini katika kusaidiwa, lakini mimi naamini ukisharudishiwa kilichokatwa,
You believe in being helped. But me, I believe, when you're restored whatever was cut, I'll believe in you.
utaamini katika wewe, utaamini katika kusimama wewe.
You'll believe in you standing.
Maana Biblia inakataa, inakataa, inasema hivi, amelaaniwa amtumainie mwanadamu.
Because the Bible refuses. It refuses. It says this. He is cursed. He who depends on man.
Amen.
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 Ukitembea hivi unakuwa ni mtu wa huzuni,
If you walk like this, you become a penny person, a complaint.
mtu wa huzuni. Na Yesu hawezi kuingia ndani yako tena, kwa sababu Yesu sio mtu wa huzuni.
And Jesus cannot enter because Jesus is not a Jesus of, he is a God of joy.
Yesu ni mtu wa furaha, ni mtu wa amani.
He brings peace.
Na ndio maana Daudi alikuwa na huzuni, maana alikuwa anatembea hivi.
And that's why David was in torment because he was walking like this.
Biblia inasema nalifurahia nilipoambiwa niingie nyumbani mwa Bwana.
The Bible says, I was happy when they told me to enter the house of God.
Kwa alipoingia nyumbani mwa Bwana akatoka na furaha.
When they entered the house of God, he came out with joy.
Hakuwa anatembea hivi tena, akawa anatembea hivi.
He was walking like this no more. He was walking like this.
Nataka siku ya leo kila aliyeingia hapa baada ya maombi haya, Bwana abadilishe mwendo wako.
I want today, everybody who entered here, after today's prayer, God changes your walking.
Amen.
Tembea kibosi,
Walk like a
Amen.
tembea kishujaa, tembea kiushindi, tembea kimamlaka, tembea kwa nguvu.
boss. Walk like a minister. Walk like a pro. Walk with order. In the name of Jesus.
I prophesy to you.
I prophesy.
Prophesy.
Ninatabiri juu yako
Prophesy.
Prophesy.
kuanzia siku ya leo, Bwana aliye hai abadilishe mwendo wako.
From today, God is living. He will change your walking.
Amen.
Mwendo wako wa biashara, mwendo wako wa kiafya,
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
mwendo wako wa kimwili.
In the name of Jesus.
Amen.
Tembea ukiamini,
Yes.
In the name of Jesus.
tembea, nenda mbele, sema yes.
Walk. Say yes. Hallelujah. See, Your
Lazima Yako ashuhudie.
Yes.
enemies have to see when you are strong first, and then they die.
Ukiwa mshindi kwanza, alafu ndo aondoke. Hautasema ninatoa wapi?
You will say I was where?
Mimi natoa kwenye Biblia, kwa sababu ni protocol ya Mungu.
I come from the Bible. Because it is God's protocol.
Mungu achukue adui yako kwanza mpaka ahakikishe huyo adui yako anamjua Mungu uliye naye.
God does not take your enemy until he makes sure that your enemy knows the God you have.
Ni yule yule Miriam, ni yule yule Miriam dada yake Musa aliyemshuhudia Musa akiwa juu ya mto, mto uliojaa maji, mto uliojaa mamba, mto uliojaa damu za watoto.
It is the same Miriam. It is the same Miriam who is the sister of Moses that saw Moses over the mount, the waters full of crocodiles, waters full of blood.
Ni yule yule Miriam alikuwa akiangalia ni namna gani Musa atafariki, lakini ni Miriam huyo huyo ambaye Mungu alimwacha ili ashuhudie yule yule Musa aliokoka kwenye mto, ndo yule yule Musa anaipasua bahari ya Shamu,
It is the same Miriam that was looking. I can see Moses die. That is Miriam that God left so that she can see the same Moses who was in the same place. The same Moses cutting through the sea.
ndo yule yule Musa anaipatia bahari ya Shamu.
The same Moses is cutting through the sea.
Ninatabiri juu yako, nasema natabiri juu yako popote ulipo, waone nitazama, ni wewe.
I declare over your life. I declare over your life. Wherever you are, who you are watching, it is you.
Ninajua kwenye familia yako kuna aliyekukatia tamaa, nataka apunguze ukali wa maneno, ngoja ashuhudie kwamba Bwana anabadilisha mambo.
I know in your family there is someone who is spoiled. They lost hope. Let them see that God is changing things.
Niliposhuhudia hicho jambo, ndipo nikasikia nyimbo inaimbwa kwenye masikio yangu, inasema hivi: hali yangu ya sasa siyo kama ya kale, amebadilisha,
Let them see. And then I heard a song sing in my ear. It's saying,
Aha.
amenipandisha